Maana ameniokoa. Sasa Ima alipokuwa anasema mwaka 96 nikaona bado ni mdogo kwangu, maana mimi nimeokoka mwaka 92. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi niseme kwa kweli namshukuru Mungu, maana kama kuna watu waliokuwa wakorofi, lakini mimi nilikuwa mkorofi. Maana baada ya kuacha kazi serikalini, basi nikaanza biashara zangu, nikawa nafanya biashara ambazo niseme ni zingine ni kama haramu na zingine sio haramu. Mimi nimeuza mpaka mirungi, lakini mirungi ilikuwa wakati huo haina shida, ilikuwa kama mkaa ambao unachukua kibali alafu unaendelea na biashara bila shida yoyote. Baadaye ndio Mrema alipokuja akaletewa shida shida na watu wa mkoa wa Kilimanjaro, ndipo ikapita sheria kwamba sasa mrungi ni mojawapo ya madawa ya kulevya. Kwa hiyo nakumbuka kipindi niko Dodoma ndiko nilikookokea, na niliokoka kwenye kanisa langu, na kilichoniokoa ni matangazo yanayotangazwa tu kwamba matangazo yanayotangazwa ya wiki nzima. Lakini tangazo ambalo lilifanya nikaokoka ni tangazo ambalo lilisema, jamani, mchana patakuwa na fellowship, maombi na maombezi yatafanyika kwa wenye shida mbalimbali. Nikaanza kufikiria, hivi mimi Mbwambo sina shida kweli? Nimetoka mkoa wa Kilimanjaro, nimepita mkoa wa Tanga, nimepita mkoa wa Pwani, nimepita mkoa wa Morogoro, niko mkoa wa Dodoma, hivi kweli sina shida? Kwa kweli, kwa shida za fedha nilikuwa sina shida ya fedha, nilikuwa nina hela. Hela nilikuwa nacheza nazo sana, lakini na nilikuwa najihesabia haki, maana mimi nilikuwa naona kama nimeokoka tu, maana si nimebatizwa basi. Lakini ni ukweli kwamba siku ambayo sikutegemea kabisa, nilipokwenda sasa kanisani, ndipo nilipompokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Lakini ilikuwa ni changamoto, maana wakati ninaokoka huko nyumbani kuna baa inauza pombe, alafu bado nauza na mirungi, na nilikuwa kwenye mipaka hii ya Tanzania ya Kenya, hii ya kupitia Holili, hii ya kupitia Tarakea kwenda mpaka nani hii Taveta kule, eti Taveta nani hii Tarakea, nilikwenda mpaka lasti huko. Nimekwenda njia ya Nairobi nimepita, njia ya kule Holili nimepita, wakati huo nikiwa duniani. Lakini nilipookoka sasa ikawa ugomvi, Yesu, mimi nimeokoka mimi, hawa watoto ndio kuwa nao, itakuwaje? Nitawalishaje? Nitafanyaje? Lakini nikasikia sauti ikisema, usiwe na wasiwasi, nitawalisha. Basi nilipokuwa nimeokoka sasa, narudi nyumbani kule, kitu ambacho nataka nikuambie mtu wa Mungu, Mungu ni mweza wa yote. Kila mmoja ana ushuhuda wake jinsi alivyookoka, lakini Mungu ana uweza, maana alisema na mimi kuhusu kuvunja nyumba hiyo ya baa, sio kufunga. Kufunga lakini kuivunja hiyo nyumba, kuibomoa. Na ilikuwa ni nyumba nzuri tu, nimepiga mabati na mabati wakati ule alikuwa na shida. Natoka Dodoma, nilikuwa nayatoa Dodoma kule, maana kule ndiko mabati yalikuwa yanapatikana sana kule kwa ajili ya mji ulikuwa unajengwa kule. CJ ndio walikuwa wanapata mabati mengi, kwa hiyo vijiji vya ujamaa pale, maduka ya ushirika ndio yalikuwa yanapata mabati mengi. Kwa hiyo mimi nilikuwa na mzee ambaye ananifanyia mpango, napata mabati kule, najifanya naenda kuuza nani kujenga nyumba, kumbe naenda kuuza. Nilikuwa nanunua mabati shilingi 84, naenda kuuza shilingi 250 Upareni. Basi nimeijenga ile nyumba kwa mabati hayo, lakini naambiwa vunja nyumba. Lakini nikatii hiyo sauti ya Mungu. Kweli nilipanda juu nikabomoa mabati mimi mwenyewe, nikavunja vunja kabisa, pakawa kabisa kiwanja. Baadaye ndio nilikuwa sasa sauti inaniambia, wewe ni mtumishi, ungeiacha ile nyumba, kila anayepita angesema nilikuwa nalewa hapa na aliyekuwa anatulewesha ni huyu mtumishi. Kwa hiyo nikawa sasa Nina amani, nina amani kabisa. Nikawa nimeokoka. Lakini nilipoanza kuokoka sasa, mnajua makanisa yetu ya zamani jinsi ilivyokuwa kuna ugomvi kwenye kuokoka. Nilipata vita sana. Na anayenipiga vita mwinjilisti ni baba mdogo tumbo moja na baba. Lakini wale wainjilisti kama mnavyofahamu. Lakini mchungaji ni mjomba ambaye sasa dada yake kaolewa na yule baba mdogo. Lakini wanakuwa na vita sasa. Mimi nilipookoka, kitu cha kwanza nilichoanza, nilianza maombi pale nyumbani kwangu na kuweka mikesha. Nilikuwa tunapiga ngoma zile ngoma za kawaida tu na yale makodiani yale, ile kodiani zile. Lakini nyumbani kwangu palikuwa panakuja wa Pentecosti, RC, SDA pamoja na Waluteri. Watu walikuwa wanakuja hapo nyumbani, tunafanya mkesha na kufanya maombi. Watu walikuwa wanafunguliwa sana sana sana. Lakini nikapata vita ambavyo vilifanya mpaka nikaletewa semina. Msaidizi wa askofu ndiye aliyekuja kufanya ile semina pale kwenye kanisa kwa kufundisha habari ya mikesha. Lakini na mimi sikuwa na hofu, maana nimejawa na nguvu za Roho Mtakatifu. Nikawa namuuliza maswali, namwambia sasa mchungaji, ndio unasema mkesha ni kuwa tayari saa yoyote, lakini Yesu alipokuwa hajaendea msalaba aliwachukua wanafunzi akaenda kukesha. Alikesha masaa mangapi? Maana Biblia inasema alikesha usiku kucha. Akasema alikuwa ana sababu maalum. Nikamwambia hata mimi ninapofanya mikesha kwangu nina sababu maalum. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakati najibu hivyo, mchungaji hapa anaona kwamba namjibu msaidizi wa askofu kwa namna hiyo, yaani kiti kilikuwa hakai kikatulia. Lakini nilisimama kwenye nafasi yangu vizuri ya kumshuhudia Yesu. Baadaye ndipo nilipokuja Arusha nikasimama kwenye nafasi yangu. Nashukuru sana NLC, maana nilipokuja hapa nikajiunga na NLC, ikazidi kuniimarisha na kuendelea kunipa matumaini, nikasonga na wokovu mpaka sasa. Kauli mbiu inasemaje jamani ya mwaka huu, mwenyekiti?
Bwana anataka matunda kwangu.
Bwana anataka matunda kwangu. Na mimi ndicho kitu nilichosema, Bwana anataka matunda kwangu. Nilipomaliza theolojia ya kiinjilisti nikasikia ndani mwangu enendeni. Kwa hiyo kila nilipokuwa napata nafasi ya kuajiriwa nilikuwa nawaambia hapana, mimi ndani mwangu nasikia enendeni. Na ninamshukuru Mungu maana hata mwaka huu nimeanza vizuri, maana kwa kweli nashukuru New Life in Christ. Nilipokwenda kwenye huduma ile, hata leo nilikuwa nazungumza na mchungaji muda mfupi tu nilipoingia hapa, ambaye ni mapacha na mchungaji Paulo. Amekuwa rafiki yangu, tumelala nyumba moja na yeye basi. Lakini namshukuru Mungu maana watu waliookoka kwenye huduma ile ya tarehe 15 mpaka tarehe 2 ni watu 666. Na watu wa kubatizwa ni watu 110. Nilikuwa nazungumza na mchungaji, lakini pia hapa nikapigiwa simu na mwinjilisti, nikatoka nje nikazungumza naye kuhusu habari ya jinsi wanavyofuatilia. Niseme tu kwamba ninaomba uongozi uendelee kuwasiliana na mchungaji kule na wainjilisti ili waendelee kuhakikisha kwamba wale watu hawarudi nyuma. Jina la Bwana libarikiwe.
Aliye naye mwana, Bwana asifiwe sana. Mimi nimeokoka miaka mingi kidogo iliyopita, lakini katika kuokoka kwangu nimemuona Mungu katika maeneo mengi sana. Mimi ni mfanyabiashara. Ukisema nimeokoka, wanasema wafanyabiashara hawaokoki, lakini asilimia kubwa hapa ni wafanyabiashara. Je, wafanyabiashara wanaokoka hawaokoki? Amen. Miaka michache iliyopita nilikuwa na biashara Mbauda. Nilikuwa nafanya biashara pale Mbauda. Basi duka langu nilikuwa nauza kwa jumla. Kwa hiyo watu wa TRA walikuwa kwangu, kila wakipita lazima waingie kwangu. Walikuwa wananisumbua sana. Kwa hiyo wakawa wamenipa makadirio makubwa kiasi kwamba nashindwa kulipa. Nikawa namuomba Mungu, Mungu nitafanya nini? Wananikadiria kitu kikubwa ambacho siwezi kabisa kulipa.
Basi siku moja nikamwomba Mungu usiku, nikamwambia Mungu, naomba unitetee, sina jinsi yoyote ya kuweza kutoka, naomba unitetee, na sina kazi nyingine kwa sababu nimeshaacha kazi, nitafanya nini? Basi wakati nimeomba nikapata amani kwenda TRA. Wakati natoka Mbauda kwenda TRA, nilipofika pale polisi nikasikia sauti ikaniambia, nenda ukamwone mama mmoja mnamfahamu wengi, anaitwa Mama Kikaho. Alikuwa anafanya kazi TRA, sijui amestaafu sasa hivi. Sasa nikajiuliza, Mama Kikaho nikifika pale niulize namtaka Mama Kikaho au nipande tu moja kwa moja? Jamani, Mungu ni mwaminifu. Nikapanda zile ngazi ya TRA, ile nimepanda kidogo tu hivi nikamkuta Mama Kikaho. Nikamwambia dada, Bwana Yesu asifiwe. Akaniambia amen. Nikamwambia dada, naomba unisaidie. Akasema nini dada? Nikamwambia mimi nimechelewesha mapato, kwa hiyo ninaomba unisaidie. Akaniambia nenda ukalete faili lako. Basi akamtafuta messenger pale kuchukua faili langu. Yule messenger alipoleta ile faili akaniambia, Mama Kikaho alikuwa bosi, akanituma kwa mama mwingine kwamba mshughulikie huyu dada. Nimeenda kwa yule dada ili anishughulikie. Yule dada alivyocheki ile faili akajua hapa kuna chakula. Akaniangalia akaniambia toka nje. Kwa hiyo nikatoka kule nje, akaanza kulichambua ile faili. Wakati analichambua ile faili, mimi nikawa kule nje nimekaa. Yaani Bwana Yesu alijitokeza. Alitokea mama mmoja ambaye kwa macho yangu simjui na TRA hawamjui. Akaja akaniambia Bwana Yesu asifiwe. Sasa niko pale kwenye korido naambiwa Bwana Yesu asifiwe. Nikasema ina maana siku hizi TRA tunasalimiwa Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia amen. Akaniambia sasa nilivyomuona anaonekana kama mfanyakazi wa TRA, nikamwambia dada, naomba unisaidie. Akaniambia nikusaidie nini? Nikamwambia naomba unisaidie, naona kama utanisaidia. Akaniambiaje, inategemea ulimuombaje Mungu. Huyo dada ndiye akanieleza hivyo. Nikashangaa, nilimuombaje Mungu? Ndivyo anavyoniambia. Basi nikakaa pale. Yule dada alikuwa anajiamini, anazunguka pale kwenye korido, anasema tunahitaji TRA ishikwe na walokole. Kwa hiyo anaongea hivyo, maofisa kule ndani wanamwangalia, anazunguka, yaani pale kwenye korido anazunguka, anajiamini 100%, anajizungusha pale, anasema tunahitaji TRA ishikwe na walokole. Nikasema huyu mtu sio wa kawaida. Kwa hiyo kule ndani wakawa wanamwangalia, alafu wananiangalia. Basi baada ya muda yule dada alivyoniambia, yule aliyeambiwa atafute faili langu, kunicheki hivi, niko na yule dada, aliondoka ofisini, akaacha faili akaondoka. Basi baadaye nimekaa pale muda mrefu, nikarudi kwa Mama Kikaho. Nikamwambia Mama Kikaho, yule dada simuoni. Akaniambia ameenda wapi? Akaniambia unamfahamu? Nikamwambia mimi simfahamu. Nikamwambia na nyie mnafahamu? Anasema sisi tunajua ni wewe unamfahamu. Kwa hiyo baada ya hapo yule dada akatoweka na Mama Kikaho akanisaidia. Yaani nilitoka pale TRA sikupigwa penalty yoyote. Amen. Kweli nilimuona Mungu. Kuanzia siku hiyo watu wa TRA wakawa hawaji tena kwangu kama walivyokuwa wananisumbua. Kwa hiyo Mungu ni wa ajabu na Mungu anafanya kazi na wale wampendao. Tusiogope, hata kama tunafanya nini, tumuite Mungu hatatuacha. Bwana asifiwe sana.
Mimi nitatoa ushuhuda sio wa kwangu, na yule mama niliyowaambia kwamba alikuwa anaumwa na akawa amelazwa pale Mount Meru. Huyu dada aliumwa kwa muda mrefu, pressure zikawa zinapanda, alafu mara ambiwa hana damu. Kwa hiyo alienda kwenye nini kama hizi hospitali za kwanza, kituo cha afya, akaenda wakamwangalia. Yule aliyemwangalia akasema, mama, umekuja na nani? Akasema, wewe unaniambia umekuja na nani? Akasema, umekuja na nani? Sema umekuja na nani? Sema, nimekuja peke yangu. Akasema hapana. Akamweka pembeni, yaani akashughulikia upesi upesi kusudi wampeleke, wakaja kumrifaa aje hapa mjini ili ashughulikiwe upesi, maana alikuwa hana damu, ameanza kuvimba.
Na walipofika huku mjini kile kituo cha Kaloleni, wakamwambia na damu tatu. Wanasema unaishije? Sasa Wakaloleni wakawa wamemfaa Mount Meru. Sasa hapo zimepita kama siku mbili, yaani wanampiga chenga hivi na hivi. Sasa hapo Mount Meru wakampokea, walipomwona pale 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 ambapo ni emergency, wakampokea wakaanza kumshughulikia upesi, wakampeleka wodini, wakamwambia mama, huna damu, waambie ndugu zako watafute damu popote pale upate uwekewe, la sivyo sijui maisha yako yako hatarini, na kwamba sisi hatuwezi kukufanyia investigate, yani hatuwezi kufanya uchunguzi wowote mpaka umewekewa damu. Kwa hiyo akalala hapo kitandani, hakupewa dawa, hakupewa nini, anaambiwa damu. Ana kijana wake naye ni mtumishi, ana hudumu zaidi Morogoro. Ni mtumishi ambaye nilipokuwa shuleni mara nyingi tulihudumu naye Ailanga. Kwa hiyo sasa yeye akawa amekuja, maana ameambiwa mama ni seriously sick. Kwa hiyo akaja, anaambiwa damu. Kanipigia simu, mama ameambiwa damu, tutafute damu hospitali yoyote ile, damu ipatikane. Sasa ni kweli tukaanza kutafuta, kapiga hospitali kule ambapo amelazwa mtumishi kule Mkwaranga, kuna watu ambao ninawafahamu, ikashindikana. Katafuta dokta mwingine, akaniambia mbona mnahangaika? Kwa nini wasiwaambie ndugu waje watoe hiyo damu, si ndio kawaida? Akasema kwanza damu yake ni very, yani sio haipatikani upesi, ni A+. Kama ni A+, kwa hiyo itafutwe. Hao wanasema basi tujitoe, wanazunguka tu madaktari pale pale, wanasema hapana, tafuteni damu hospitalini. Nasema sisi tupo. Basi hapo walipoona kwamba hawawezi tena, wakizungushwa huku na huku, siku ya pili hapo wamelazwa, wakaanza sasa wenyewe wakajikusanya, huyo mtumishi na wadogo zake na ndugu zake wameenda pale, sisi tuko tayari kutoa damu. Wakasema aha, sawa. Wakasema hizi damu mtakazotoa mpaka kwanza zitoke hapa ziende KCMC zikapimwe, zitachukua muda na nini, yani mambo yakawa mzunguko. Sasa huyu mtumishi wakati tukiwa Ilanga, kuna mtoto mmoja alikuwa ana shida kabisa ya mapepo. Alikuwa akianguka, akilala, akianguka asubuhi mpaka jioni saa 12 ndipo ataamka. Ameamka amepoa, amepoa kweli kweli, hajala, hajasoma, na anaweza akafanya hivyo kwa hata siku mbili mfululizo. Basi kumbe baba yake ni mwanajeshi sasa na ana uwezo kweli kweli. Kwa hiyo siku nyingine sie tukawa tumempigia simu mke wake, maana yeye mara nyingi alikuwa anasafiri, tumwambia njoo mchukue mtoto muhamishe shule, hapa hasomi. Alipokuja akasema, mnajua nini, ahami na atasoma hapa na mtamwombea hapa hapa. Tukasema haya. Kwa hiyo tukaona ni homework yetu. Kwa hiyo tukawa anaombewa anaombewa, tukagundua kwamba wakati hasa wa mitihani ndipo alikuwa anaanguka sana. Yaani mitihani ikikaribia, anaweza akishalala basi tena hamwezi kumwamsha mpaka mitihani ipite. Kwa hiyo sasa huyu baba bahati nzuri akawa amepangwa kwenye section yetu ya jeshi, yuko Marekani kwenye ubalozi. Huyo mtumishi alipoona mama yuko serious, akampigia simu, my mom is dying, tunaomba tafuta njia damu ipatikane. Kwa hiyo yeye akapiga simu somewhere ambapo yeye alijua, naomba nisitaje. Akapiga simu, damu ikaletwa. Haya, mwingine kwa vile alikuwa anatafuta sana, ambaye kwa vile kupigia watu wengi, damu nyingine ikapatikana KCMC. Kwa hiyo ikaletwa 2 packets kutoka KCMC. Kwa hiyo zilipoletwa akawekewa Alhamisi, akawekewa damu baada ya sijui kama siku mbili tatu za kuhangaika. Alipowekewa Alhamisi akawa sasa kidogo ana regain, na ilo akamwambia hatuwezi kukufanyia uchunguzi, maana kumbe walikuja kuona kilichokuwa kinamhangaisha, alikuwa na uvimbe pia kwenye Tumbo la uzazi. Alikuwa na uvimbe tumbo la uzazi. Kwa hiyo ndio maana damu ilikuwa inaisha inaisha all the time. Na pia wakagundua kulikuwa kwenye utumbo alikuwa na ulcers, pia damu zilikuwa kunatoka. Kwa hiyo ikawa ndio maana kila damu inapungua kila wakati. Kwa hiyo sasa damu alipowekewa hiyo moja, sasa wakaanza kushangaa. Huyu ni mama wa kawaida kabisa wa kutoka kijijini. Wakawa wanamuuliza, we mama, hawa ni nani? Maana mbona damu zinatoka kule huku, we ni nani? Wakawa wanajiuliza, maana hawakutaka kama tuseme kushirikiana naye kuanzia mwanzo. Watu wote walikuwa wanafikiria damu zipo, maana hao waliotoa damu walipotoa, lakini hakuweza kupewa, ikaambiwa mpaka zichunguzwe mahali fulani. Kwa hiyo ndio hivyo, lakini tulishosema katika kuomba na kumtegemea Mungu, damu ilipatikana akawekewa. Hata ingewa hakuwekewa zote mbili, ya pili hakuionaga, lakini akapewa hiyo moja ikamsaidia. Aliwekewa Alhamisi, Ijumaa ikabidi wamwambie tunaomba uende nyumbani, ukishakaa nyumbani tutakuja kukupima Ijumaa nyingine. Kwa hiyo jamani, Mungu yupo na anafanya miujiza katika namna ya ajabu. Tuendelee kumwamini na tuendelee kumtegemea katika jina la Yesu. Bwana anafanya. Amen.
Mwamini Yesu kwamba yeye anaweza yote. Hakuna jambo lililo gumu la kukushinda, la kumshinda yeye. Hakuna jambo la kumshinda Mungu hata kama lingekuwa ni kubwa la namna gani. Kwa hiyo tuendelee kumtegemea Mungu. Nikaribishe mwingine.
Asifiwe tena. Jamani, Yesu ni mzuri.
Amen.
Na mimi nimesimama hapa kwa ajili ya kumshukuru Mungu na kusema matendo ya makuu ya Mungu. Wengi wamesema wameokoka siku nyingi. Mimi sio siku nyingi sana. Mimi nimeokoka 2009. 2009 tarehe 24 mwezi wa 12 pale Imbaseni kwenye kambi ya vijana ya NLC.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio mimi niliokoka nikaamua kumpa Yesu maisha yangu. Niko hapa tu kwa ajili ya kusema jinsi ambavyo Mungu ni mkuu na ni mzuri na anafanya. Mimi tokea nilivyopokea Yesu, kwa sababu mnanifahamu, kwa sababu nilipitia babu yangu Biabato ambaye ndiye amenilea muda mrefu, nilikuwa naye, lakini nimeendelea kumtumikia Mungu, nimepitia mengi, nimefahamu, lakini Mungu akanisaidia, nikaendelea kusimama, kutumikia, nikafanya kazi na watu mbalimbali. Nimekuwa nikifanya kazi na maeneo mbalimbali, nimefanya kazi na watu wa Sunflag, nimefanya kazi na watu wa solar. Baadaye Mungu akanisaidia, lakini kimsingi mimi nilisoma habari za masomo ya uhasibu. Sasa nimekuwepo muda mrefu kidogo na shughuli tofauti tofauti. Mwaka 2022 nilikuwa nafanya kazi na watu wa kampuni ya sola wanaitwa Zola. Nilifanya nao kazi muda mrefu kama miaka 8. Baadaye mkataba ule uliisha. Kwa mkataba wangu nao ulivyoisha, nikawa sasa sina kazi sasa. Nikawa sina kazi, lakini nikawa naendelea, nimejifunza ujasiriamali. Kwa hiyo nimekuwa nikifanya kilimo na lima, mimi napenda kulima sana. Kwa hiyo nimekuwa nikilima, sijapungukiwa kabisa, nimekuwa mtu ambaye nafanya vizuri, nalima, nafuga, napambana. Baadaye Mungu akanipa kazi Airtel pale, nikafanya nao kama miezi 6 hivi 8. Lakini ninachojaribu kusema ni nini? Ni kwamba wakati naendelea kufanya kazi, nilipata nafasi moja ya ku apply au kuomba kazi na watu fulani ambao ni kanisani. Shirika moja ambalo linafanya kazi na kanisa, wengi mnalifahamu, Compassion. Fanya kazi na makanisa. Sasa nikapata nafasi ya kuomba kazi mahali kule Simanjiro. Sasa ile shirika nafanya kazi na kanisa moja ambalo ni la kiroho. Wale watu wanaamini sana kwamba kama wewe umetoka kwenye makanisa ya CCT au ni Mluteri au nani hujaokoka. Kwa hiyo wanaamini hawezi kukupa nafasi kwa sababu wanaamini hujaokoka. Ndivyo wanavyoamini kabisa kwamba wewe kama wewe umetokea kwenye makanisa hujaokoka kabisa.
Kwa hiyo hautaweza. Na kimsingi ile kazi inatakiwa mtu aliyeokoka anayempenda Yesu naweza kufanya kazi na ile shirika kupitia kanisa. Lakini kwa hiyo kwenye kuomba maombi ya kuomba kazi ni lazima upitie kwa mchungaji yule kiongozi kuomba ile nafasi ya kazi. Kwa hiyo wakati naandika ile barua, sinatakiwa barua ya mchungaji sasa utume sasa ile kanisa ninalofanya nalo kazi ni kanisa la TUG. Sasa kwenye kutuma sasa unatumaje sasa? Nahitaji kazi kweli? Je, nidanganye sasa kwamba mimi ni Pentecost wakati sio Pentecost ni Lutheran? Nikatumia nikaenda nikachukua barua kwa mchungaji wangu wa shirika pale, nikaandika kuomba nafasi ya kazi kwenye ile eneo. Nikachukua barua nikaambatanisha, sababu nilijaribu kuuliza mtu mmoja akaniambia, wewe mtumie, kama ipo Mungu atakupa tu, kama akiamua kunyima atakunyima, kwa sababu una sababu ya kudanganya, eleza tu ukweli. Kama yeye ni kunyima akunyime kwa sababu hiyo ya hilo. Niliandika ile barua, ilikaa kama mwaka mzima. Yule ndugu hatufahamiani wala watu hatufahamiani, lakini wanajadili tu, wanafikiri hawa watu hawajaokoka hawa kabisa, hawezi. Baadaye niliitwa interview, nilienda nikafanya kigezo. Sasa wewe sio wa kwetu, wewe sio wa kwetu, sio dhehebu letu. Nikamwambia mimi nimeokoka na nampenda Yesu na muamini kwamba kuna watu waliookoka hata ambao sio kutoka kwenu. Basi tumeendelea na mambo mengi na mengi mengi, lakini akatokea ndugu mmoja ambaye yuko pale, ambaye sasa ndio alikuja kwa bosi wangu, hata sasa tuko tunafanya, yeye ni mratibu, mimi ni mhasibu pale. Akasema mimi nilikuwa chuoni bana, bwana hawa watu wameokoka bana, kuna watu waliookoka. Mimi nimekuwa chuoni, nimekuwa na watu na wamejaa Roho Mtakatifu na wanafanya vizuri na wanatusaidia. Akajaribu kushawishi. Anyway, baadaye tulikuja tukafanya interview na nini, Mungu alikuja akanipa neema nikapata ile nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Pata ile nafasi nifanye nao sasa miaka miwili. Ndio sasa wale wandugu wanaanza kuamini kumbe huku katikati ya watu kuna watu waliookoka bwana. Kumbe katikati ya watu kuna watu waliookoka. Kumbe inawezekana hata katikati yetu tunafikiri tumeokoka, kumbe Kwa hiyo tumefanya nao sasa, tumeendelea kuaminiana sana na tumepata nafasi kubwa ya zaidi ya ile niliyokuwa nafanya ambayo ndio niliajiriwa nayo, bado na nafasi nyingine kubwa zaidi ambayo nimekuwa nikifanya nao. Wanaamini sasa, wanajua kumbe kuna watu waliookoka hata kule ambapo hawaamini. Kwa hiyo ninaendelea kutia moyo tu kwamba ni kweli kwa Yesu kuna raha na kukaa ndani ya Yesu kuna mambo mengi ambayo Mungu anaweza kupitisha hata wale ambao hawezi kuamini wakaamini kwamba Yesu yupo. Mungu awabariki.
Iwe mimi aliposimama kushuhudia ndugu Misanga kile kisa cha sekondari, na mimi nikasikia moyoni kuchangamka, na mimi nishuhudie jambo linafanana na hilo kidogo. Kwa neema ya Mungu niliokoka nikiwa kidato cha pili, mwezi Disemba tarehe 30 mwaka 1990. Na baada ya hapo Yesu alinipa neema ya kujifunza mambo mbalimbali, lakini mojawapo ni kumtegemea kwenye masomo. Na tulipokuwa tunaingia kwenye mitihani ya taifa ya kidato cha nne, na sisi ilitokea hilo tatizo la wizi wa mitihani. Mnaletewa mitihani, mnaambiwa ni mtihani tufanye, ndio utakaotoka kesho. Na Mungu alitusaidia kujifunza hiyo kumtegemea, kwamba kufanya mtihani ulioibiwa ni dhambi, ni kuacha kumtegemea na unashiriki dhambi ya wizi. Kwa hiyo sisi tulishajulikana tuliookoka, huwezi ukampa mtihani wa wizi akafanya. Sasa tulikuwa tuna group discussion, watu tunashirikiana tuliookoka na tusiookoka. Wale wenzetu wakawa wametafuta namna ya kupata mtihani, wale ambao hawajaokoka. Ilikuwa mimi na mdada mmoja wa Singida, tulikuwa tumeokoka kwenye hiyo group ya kusoma na wengine ambao hawajaokoka. Sasa wakasema tutawezaje kujadili mtihani na watu ambao wameokoka bila wao kujua? Wakawa wanatafuta namna ya kupenyeza ule mtihani. Basi mmoja akasema, kuna past paper tumeipata hapa, nafikiri hii kesho itatoka, hebu tuipitieni. Aliposema tu hivyo, yule dada akasema mimi naondoka. Hakuwa na sababu. Alafu na mimi Sikutaka kuondoka, lakini ghafla nikajisikia kuchoka, nikashindwa kusoma. Nikamwambia wenzangu, jamani, mimi naenda kulala. Basi yule akaondoka kivyake, na mimi baada ya dakika chache nikaondoka nikaenda kulala. Lakini kuja kesho yake nikaambiwa kwamba ninyi mlipoondoka, hao watu walijadili mtihani ambao ulitoka shule ya jirani ambao ulikuwa umenunuliwa, mtihani wa kufanya kesho yake. Kwa hiyo Mungu akawa ametuepusha kwa namna hiyo kushiriki mtihani wa wizi. Lakini jambo lingine kwenye mtihani huo huo, mimi nilimwamini Mungu kwamba nitafaulu sana kwenye mitihani, na kuna masomo nilikuwa na uhakika wa kupata alama A, na nikawa nimewambia wenzangu nikifeli sana nitapata alama C, alama C. Basi somo moja inaitwa engineering drawing, nilijiandaa vizuri, lakini kuna topic moja ambayo tulikuwa tumefundishwa na mimi nilikuwa sitaki kujiumiza, kama sijafundishwa sihangaiki kwenda kusoma tuition au kutafuta popote. Nikasema nitafaulu hizo topic nyingine ambazo tumefundishwa. Nikawa nimesoma, nimejiandaa vizuri, ikafika saa 4 nikaenda kulala. Nilikuwa na kawaida kipindi cha mtihani sisomi sana, ikifika saa 4 naenda kulala. Kidato cha tatu nilisoma sana, nilikuwa nalala masaa 3 tu kidato cha tatu. Nilijiandaa vizuri. Kwa hiyo ilipofika kidato cha 4 ilikuwa ni kama marudio tu. Sasa imefika saa 4 nimeenda kulala, niko bwenini, wakatoka watu waliokuwa prep wakaja kulala. Wakati niko kitandani, mimi nilikuwa kitanda cha chini, juu yangu kulikuwa na mtu mwingine. Moyoni nikasikia soma topic fulani. Hiyo topic nikakumbuka ndio ambayo hatujafundishwa na kidato cha tatu. Nikasema lakini nasomaje hii topic na hatujafundishwa? Moyoni pia nikasikia muulize fulani wa kidato cha tatu, yani kidato cha chini yetu, wao wameshaifundishwa. Kwa hiyo nikasema mimi nalala, umeshafika muda wa kulala, nalala. Nikahangaika pale kitandani karibia lisaa zima, ile hali ya kusukumwa tu, mwambie fulani akufundishe hiyo topic. Basi nikaamka nikamfuata, nikamwambia fulani, naomba nisaidie topic fulani, hatujafundishwa lakini natamani unifundishe. Akaniambia sawa, akanifundisha, akanielekeza, alafu akanipa na mazoezi tukafanya naye, nikafanya, nikawa nimekosea kosea, akanirekebisha, akanipa tena maswali mengine, akaniambia fanya hayo, ukimaliza asubuhi nionyeshe. Nikafanya, siku nikachelewa kulala, nilala nafikiri saa 6 na kitu. Nikaenda nikalala. Saa 11 nikaamka, nikaenda darasani tena nikafanya revision ya ile topic. Nikafanya tena maswali machache, nikampelekea, akaangalia, akasema uko vizuri. Basi nikatoka hapo nikaenda nikanywa chai. Muda wa chai ulipofika saa 2 nikaingia kwenye mtihani. Tumeingia kwenye mtihani. Kawaida nilikuwa nikiingia kwenye mtihani naanza maombi kabla ya kuanza mtihani, nikamwomba Mungu, tukapewa makaratasi ya mtihani. Tuliporuhusiwa kuanza kuyaangalia, nikageuza nianze kusoma maswali. Maelezo ya mtihani yanasema swali la kwanza ni swali la lazima na lina maksi 25. Baada ya hapo chagua maswali mengine unayotaka. Nikafungua swali la kwanza, ile topic niliyosoma jana yake usiku. Bwana asifiwe. Kwa hiyo nisingefanya swali la kwanza, nilikuwa nakosa maksi 25 na mimi nilikuwa na mapatano na Yesu napata A kwenye huo mtihani. Nikajikuta naanza kuimba pambio kwenye mtihani. Nimeimba kimoyomoyo mpaka nikaanza kuimba kwa sauti. Msimamizi akaja, wewe tuko kwenye mtihani. Ndio nikashtuka, nikaacha kuimba. Lakini nilimuona Mungu kipekee sana. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kumtegemea Mungu hata kwenye mitihani, hata kwenye masomo, Mungu anafanya. Hata sasa ninasoma, ninamuona Mungu kwenye masomo yangu. Kuna mtihani mmoja nilifanya, nikaambiwa nimefeli, na moyoni nikapata shida. Kwa nini feli? Mbona hiki ni kitu ambacho nakifanya kila siku, inakuwaje na feli? Nikamfuata msimamizi wa idara ya mitihani chuoni, nikamwambia huu mtihani nimeandikiwa nimefeli, lakini naona kama sikupaswa kufeli. Chuoni tuna nafasi ya kukata rufaa. Nikamuuliza, hivi kukata rufaa kunanihitaji nini na nini? Akanieleza, na nikamwambia, je, nikikata rufaa inaweza ikaniharibia mahusiano yangu na walimu? Akasema hapana, kwanza mwalimu anayehusika hatajulishwa kwamba umekata rufaa, na mtihani wako atapewa mwalimu mwingine arudie kuusahisha, alafu atatoa maksi zake. Ikitokea baada ya kukata rufaa bado umefeli, utapewa mtihani mwingine na bado hatatunga yule mwalimu, atatunga mtihani mwingine. Kwa hiyo unaweza kukata rufaa, usiogope. Basi nikaamua kukata rufaa.
Nikaandika email, nikakata rufaa, nikasema naomba ni huu mtihani urudiwe kusahihishwa, ninahisi labda msahihishaji alipitiwa, kwa hiyo naomba uangaliwe tena. Kaandika ile email, mke wangu alinihimiza sana, nilichelewa chelewa baada ya kuongea na yule mtu, mke wangu akawa ananihimiza andika, usichelewe. Basi nikaandika. Baada ya wiki mbili kuangalia kwenye mfumo nikakuta ule mtihani nimefaulu, ile nilikuwa nimefeli nimefaulu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu anafanya hata kwenye mitihani. Amen.
Bwana apewe sifa. Na mimi nishuhudie kidogo kuhusu maisha yangu na Bwana Yesu. Mimi nilikuwa shirika la bima mwaka wa 2002 nilipata kujisikia kwamba nitoke katika ile shirika. Tukawa tunakaa waliookoka tulikuwepo kama watano, pamoja na meneja wetu alikuwa naye ameokoka. Sasa tukaona kwamba ni vizuri kuondoka katika ile shirika, labda tukajitegemea au tukafanya biashara au tukafanya kitu kingine chochote. Bwana Yesu asifiwe. Hivi niulize tu swali, ukiandika barua ya kuomba kazi alafu ukiandika tena barua ya kusema kwamba kazi hii isiendelee, inakuwaje? Bwana Yesu asifiwe. Lakini ilikuwa hivyo, tuliomba kazi na tulipata kazi, tulifanyiwa mitihani ile tukafanya, tukachaguliwa, tukaingia shirika lile, lakini baadaye tukaona ni vizuri kuondoka. Kama nilivyosema, tulikuwa watu wanne. Tukiingia huwa tunafanya maombi, tunaingia kwenye kichumba hicho, chumba ni chumba cha faili, tunafanya maombi, tunamuomba Mungu. Roho wa Bwana akatujia kwamba ni vizuri kuondoka. Sasa tulipokuwa tuondoke, tukasema ni vizuri tumsie Mungu atuonyeshe kweli, tuandike barua kuomba kazi, alafu leo tuombe kuondoka kweli, hiyo inafaa? Tukaona sio vizuri, lakini kama Mungu atatupa kibali tutaondoka. Kwa hivyo tukawa tunafanya mara nyingi kuomba kuomba kibali, kama ni mapenzi ya Mungu tuondoke, kama sio ya Mungu basi tuendelee kukaa. Tukaendelea tukafanya. Tulikuwa na Neema Boma, nafikiri wengi mnamfahamu, alikuwa mwenzetu hapa. Tukamwambia, we Neema usiondoke, sisi tuache tuondoke. Akasema hapana dada, na mimi lazima na mimi niondoke. Tunamshukuru Mungu, tulipokuwa tunafanya maombi, tukiingia kwenye kile kichumba, mara nyingi tunalikuta lipaka limefungwa nyeusi na nyekundu. Tukawa tunajipa moyo, tunasema najua tuko karibu na Ikweta hapo, labda ni mapaka yameenda kula chakula hapo, sasa ndio yanaingia humu. Lakini tunaulizana kwa nini lifungwe shingoni nyekundu na miguuni nyeusi? Tukawa tunaulizana, tunasema basi tuendelee kuomba. Tulivyokuwa tunaomba, tunamshukuru Mungu kwa kweli, hatukuona tena lile lipaka. Siku tunaenda tukakuta limekufa, limekufa, alafu tukapata kibali moyoni. Sasa tukawa yani tuna raha kabisa kwamba kweli ni lazima tuondoke. Tukaandika barua zetu zikaenda makao makuu, kweli zikarudi kwamba tunaweza kuondoka. Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu kwa hilo, kwa sababu tulimwomba Mungu kibali, kama ni mapenzi yake tukae, lakini kama si mapenzi yake tuondoke. Lakini ninachomshukuru Mungu kweli, Mungu ni mwema, anatutetea. Hakuna ambaye aliyemuomba Mungu wakati ule tulipokuwa kwenye kile kichumba ambaye aliondoka vibaya. Yaani kila mtu yuko vizuri, hata mimi niko vizuri. Bwana Yesu asifiwe, niko vizuri. Yaani mtaniona hivi tu, lakini namshukuru Mungu niko vizuri. Wakina Neema wako huko Dodoma na wengine wako vizuri, wanaendelea vizuri, lakini wale ambao hawakufanya hivyo, hata meneja wa Moshi naye aliondoka, anaitwa Mama Limo, naye yuko vizuri. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya hilo. Tulivyoondoka pale, wengine kila mtu sasa walienda kutafuta kazi mahali pengine, na sijui kwa nini kile kibali cha Mungu kilifanya kwamba tuende sehemu nyingine. Nilienda kuajiriwa sehemu kwenye kampuni ya mtu binafsi pale ya ICC. Ninachomshukuru Mungu, tulipokuwa pale Tukawa na kijana mmoja anaitwa Farijal, yeye ni Muislamu. Sasa tulipokuwa katika ile ofisi tunapokaa pale, asubuhi tunafanya maombi, wengine hawataki, wengine wanafika wanalala, wanakaa tu, wengine tunafanya maombi. Lakini yule kijana wa Kiislamu asili yake ni Tabora na Upare, akasema mama, tu tunafanya maombi, hata kama wengine hawapendi, sisi tufanye maombi. Tukifanya maombi, kwa kweli Mungu alikuwa anatusikia. Akija ananiambia, mama, tupe nukuu ya leo. Nukuu ya leo inasemaje? Namwambia Farijal, naona takana leo unipe na wewe nukuu. Mimi nakupa kila siku. Yaani nukuu maana yake nini? Ni mistari ya Biblia. Leo neno linasemaje? Tunasimamiaje neno? Sasa analiita mama, tupe nukuu ya leo. Basi unampa mstari, tunasimamia mstari ule, tunaongea, tunajadili kwa pamoja, alafu tunaanza kazi. Nachomshukuru Mungu, yule kijana alikaa pale akawa amempenda sana Bwana Yesu. Nikamwambia uokoke. Kweli nilimuongoza sala ya toba, lakini pamoja na kumuongoza sala ya toba, ule Uislamu sikuona kama ameuacha, alikuwa anaupenda, japo anakuja na Biblia yake, anaambia nimpe nukuu, na yeye anachukua nukuu, alafu anaendelea kumsihi Mungu, lakini nilivyoona kwamba bado Uislamu alikuwa nao. Basi wakija rafiki zake, anawaambia mje kwa mama, mje muombewe, mje mpate neno na msiende mahali popote kama mnaomba kazi. Pale alikuwa amejishikiza tu, lakini alipokuwa anaenda kufanya interview mahali popote, ni lazima wahi asubuhi, nimfanyie maombi, nimpe nukuu ya siku, neno la kwenda nalo kule, aende kwenye mtihani. Namshukuru Mungu sana, alifanikiwa pale Pride, mwisho akaenda kwa mkuu hai, akafanikiwa kule sehemu ya uhasibu, na sasa hivi namshukuru Mungu yuko akaenda TRA. Mama, naomba uniombee, tukaomba, akafanikiwa akaingia TRA, na sasa hivi yuko kule Lindi, ni bosi pale TRA kwa upande wa kule Lindi, lakini sasa sijui ni sehemu gani, lakini ni bosi pale. Hata mara nyingi akija ananitafuta, anasema mama, ninakushukuru kweli, usimwache Mungu. Umemwacha Mungu mama? Nikamwambia sijamwacha. Na wewe? Ananiambia mama, sijamwacha Mungu. Kwa kweli namshukuru Mungu kwa ajili ya Mungu amenitendea mambo makubwa, na wale wengine najua hata kule Lindi atakuwa anawaambia habari nzuri za Bwana Yesu, na wale wote waliotoka shirika la bima, namshukuru Mungu kwa kweli wanaendelea vizuri, na kila siku tunashirikiana kwa ajili ya kupeana utukufu kwa jina la Yesu.